Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Makocha wengi ni taratibu na kawaida zao kuwa wanaposajiliwa mara nyingi huja na wachezaji wao, na ni kwa sababu ya kutaka kuanzisha formula mpya ya timu au kuwa na watu kadhaa ambao amewazoea na anawafahamu. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Sasa hili ambalo linafanyika kwa kocha mpya wa Dar es Salaam Young Africans pia si geni jijini, bali labda kwa mgeni wa jiji, kwa sababu tayari tumeshashuhudia makocha wengi. Tulimshuhudia Pablo Franco ambaye alikuwa kocha wa Simba, aliwahi kuja na mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Dejan Jojavic ambaye maarufu kama Mrete Mzungu. Tunakumbuka pia Fadlu David Rahman ambaye alikuja na wachezaji wake akimleta Jean Charles Ahoua, lakini pia Rushine Delok, lakini pia tumeshuhudia wachezaji wengi tu ambao walikuja na wachezaji wao. Sasa Young Africans baada ya kuona misingi na mifumo ya kocha Pedro Goncalves haieleweki, wameamua kuingia moja kwa moja ndani ndani viwandani kufuata kocha mpya. Sasa kocha huyu amekubaliana nao, lakini amewapa masharti ili aweze kujiunga na Young Africans, lazima wahakikishe wanatekeleza masharti ambayo amewapatia. Ni masharti yapi? Ni kipi ambacho huyu kocha amekisimamia zaidi na nini ambacho amekizungumza? Jambo ambalo kocha mpya amekuja nalo na amelizungumza na kuhitaji kuwa msingi wa usimamizi wa kazi zake ni haya. Moja, kwamba amewambia waruhusu aje na mchezaji ambaye anamuhitaji yeye. Pili, aje na mtu wa benchi la ufundi ambaye anamuona yeye ndiye anafaa. Tatu, aweze kuhakikishia kwamba analetewa wachezaji ambao yeye atakuwa anawataka. Ndicho ambacho amekiidhinisha pale. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba kocha kama kocha akiwa katika mstari wa utekelezaji wa mpango kazi, lazima ahakikishe kwamba masharti yake yanazingatiwa ili hata anapotekeleza jambo au anapokosea jambo aweze kulaumiwa, sio unamlaumu kwa kitu ambacho hakukifanya yeye. Sasa hii imetokea kwa makocha wengi sana barani Ulaya, Afrika, Asia, maeneo mbalimbali. Ni kwa sababu ya utayari wa kocha. So kocha huyu ameahidi kwamba yeye yupo radhi aje na mchezaji wake halali, mchezaji mwenye kuona kwamba anaweza akaingia moja kwa moja kwenye mfumo wa Dar es Salaam Young Africans na anaweza akaifanya Young Africans kuwa katika kitu bora au katika mstari bora na katika uelekeo bora. Jambo ambalo Young Africans wanahitaji, kwanza wanamhitaji kocha wa kuituliza timu, kocha wa kuitengeneza timu, lakini pia Young Africans wanahitaji uelekeo bora wa wachezaji na mashabiki kuwa sawa, hasa katika eneo la umaliziaji. Ikionekana Young Africans ina kasoro nyingi sana katika eneo la uchezaji, kwa maana Young Africans inacheza papatu papatu sana, ndio maana imekuwa ikiambulia sare, imekuwa ikiambulia draw ni nyingi sana kwenye mechi ambazo unaona kabisa ni muhimu kwa Young Africans kuzishinda, lakini haiwi rahisi wao Young Africans kushinda kwa sababu tayari unaona wameshakuwa wamewekewa kizingiti au kihunzi kizito sana kwa wao kuweza kufanyaje, kwa wao kuweza kushinda. So hii pia imekuwa ikileta taharuki au mkanganyiko katika kikosi cha soka cha Dar es Salaam Young Africans. So moja kwa moja kocha huyu naamini kwa mtazamo wa kawaida au wa kibinadamu na wa kiufundi ataweza kuifikisha Young Africans katika nchi ya ahadi, kwa sababu kwanza performance yake ni aware sana na performance yake inaridhisha, niseme tu hivyo, kwa maana ya kuonesha kwamba performance ya huyu kocha si ya kawaida, inaridhisha kwa kiwango na mahitaji ya timu. Yes, mahitaji ya timu anaridhisha na Anaweza kuifanya Young Africans ikasimama kwenye performance yake. Ndicho ambacho kwanza Young Africans walikuwa wanakililia na wanakipambania kwa muda mrefu, kwa sababu unapokuwa unapambania swala, kwanza lazima uangalie, je, swala lenu linaweza likafikia mahali ambapo mnapahitaji? Kwa sababu si tu kwamba mnahitaji tu kwamba timu icheze au timu iwaje, lazima kwanza muhakikishe kwamba jambo ambalo nyie mnalihitaji linakwenda kufanyaje, kufanikiwa, and that it is. Kwa hiyo jambo ambalo Young Africans nao pia wamekuwa wakilililia, wakilipigia kelele na wakihakikisha kwamba linafanikiwa. So kwa msingi huo Young Africans wanaenda kunufaika kwa namna moja ama nyingine kwamba kocha anakuja ana awareness ya kwake, kocha anakuja ana uelewa wa kwake na anaonyesha kabisa hii ndo Yanga ambayo yeye mwenyewe ana iwish kuiona au anaitamani kuipata Yanga ambayo inaweza ikawa na wachezaji wenye utayari, wachezaji wenye viwango bora, wachezaji wenye performance nzuri. Hii inawapa uwezo wao kuweza kujinasua na kujielewa kwamba wanachokifanya it is better and it is fine, kwamba wanachokifanya ni kitu bora na kitu ambacho kina uwiano sawa katika maarifa ya kikosi. So mi naona hii inaweza kuwajenga zaidi Young Africans kwenye taaluma yao, hasa kwenye misimamo yao, na hii inaweza kuwapa Young Africans uwepo wa hali ya juu. Tushashuhudia maeneo mbalimbali mambo kama haya mara nyingi yamekuwa yakitokea, yani mambo kama haya yamekuwa yakitokea na yakitokea mara nyingi yalikuwa yanaleta impact kwenye timu au kwenye vikosi. Kwa hiyo mi nadhani ni muda mwafaka sasa wa timu kama timu kuweza kujiridhisha juu ya matokeo ambayo yamekuwa yakipatikana, kwa sababu tayari timu zinakuwa zipo kwenye personal awareness. Yes, personal awareness na kwenye mhimili imara ya kiutendaji na kiutekelezaji, kwa sababu tayari hakuna ambaye anakuwa yuko nyuma, tayari kila mmoja anakuwa analijua swala halisi ambalo linaenda kutokea. So huyu kocha ana kiwango bora, nirudie tena kusema ana kiwango bora na performance yake ni nzuri sana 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 sana, na anajiweza kwa namna yoyote ile kwenye utekelezaji. Na Young Africans wao wanamhitaji kocha wa namna hii, kocha ambaye anajiweza, kocha ambaye anaweza akafikisha salama falsafa za Jangwani na kuifanya Yanga iwe katika kikosi katika nafasi ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mfano Young Africans wakiweza kumpata huyu kocha wakampata na mchezaji kama Jean Claude Girumugisha, nadhani taswira zote zitapotea zile ambazo Young Africans zilikuwa zinawatesa, kwa sababu ukumbuke pia Young Africans wamekuwa ni miongoni mwa klabu ambayo ina haso sana hasa kutafuta mawinga, kwa sababu mawinga.